Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tukasikilize neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza na kuendelea. Yohana sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili, na kushukuru kwa ajili ya watoto wako wanaosikiliza kipindi hiki. Mungu, naomba neema yako na mkono wako kafungue fikra zao, kafungue fahamu zao, wanapoenda kusikiliza neno hili, ukatawale, ukapate kuwafundisha. Pia ninanyamazisha kila fikra na mawazo yanayojiinua juu yao. Nateka nyara kila fikra, nateka nyara kila mawazo. Nafunga kila fikra za giza, bali mawazo yako Mungu yakatawale katika maisha yao. Watakapolisikia neno hili likawe nguzo na msaada katika maisha yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana tukatafakari neno la Mungu. Ndugu, nataka nikuambie kwamba Mungu anatusihi, Yesu Kristo anatusihi sana sana. Je, sisi leo tujiulize katika mawazo yetu, sisi ni mzabibu wa kweli ama sisi ni tawi lisilozaa? Mwisho wa siku tuje tukusanywe tukatupwe motoni. Ni hatari sana kama Mkristo wa leo unakuwa umeokoka, unasali, unafanyaje, lakini unakuwa ni Mkristo usiyezaa. Unakuwa ni Mkristo ambaye huna matunda mbele za Mungu. Mungu hapendezwi na hiyo hali. Baba anapendezwa na wale wa mtakatifu wamtafutao kwa bidii watamuona. Ili tumtafute Mungu kwa bidii na tuwe mizabibu yenye kuzaa matunda, ni lazima tuache uovu, dhambi isichukue nafasi katika maisha yetu, bali Yesu Kristo achukue nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi isichukue nafasi katika maisha yetu, bali Yesu Kristo atawale katika maisha yetu. Hapo ndipo tutakuwa ni mizabibu inayozaa na Yesu Kristo atakaa ndani yetu. Lakini anazidi kusema kwamba mtu asipokaa ndani yake na sisi na yeye Baba hatokuwa pamoja nasi, bali hayo matawi tusiozaa matunda atatukusanya, na mwisho wa siku tutaishia Jehanamu. Tuepuke sana moto ule wa milele. Tukiwa tunaongea ule moto wa Jehanamu tunaona ni kawaida, watu wa Mungu, lakini tutakapoufikia hiyo siku ndio utajua kwamba sio kawaida. Tujitahidi sana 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 tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Hapo Mungu atakuwa pamoja nasi, hapo Mungu atatuonekania, hapo Baba atatupigania. Hakika Mungu tutamuona katika maisha yetu. Ndipo tutakapokuwa watakatifu wa kumpendeza Mungu. Huku mwisho anazidi kusema kwamba nasi tutamuomba lolote lile tutakalo na atatupa. Kumbe yamkini wakati mwingine changamoto na shida tunazozipitia, Maombi tunayoyapitia, tumeomba kwa muda mrefu sana, lakini hatujapata matokeo. Ni kwa sababu hatujakaa vizuri na Mungu. Ujichunguze, mimi nijichunguze, ni wapi tulipokosea ili tunyooshe mapito yetu na Mungu akaweze kututendea. Yamkini tumekuwa ni watu wenye kulaumu, watu wenye kulalamika mbele za Mungu. Hapana, usilalamike. Maandiko yanasema kwamba mtu mmoja atakaponijia kwa jina langu, nami sitomwacha kamwe, bali atakutendea shida zako na changamoto zako zote. Haleluya! Tujitahidi tuwe ni matunda yanayozaa, ili Baba apendezwe na sisi, ili at least awe anasema mmemwona mtumishi wangu fulani yuko pale, kama jinsi alivyokuwa anajivunia kwa mtumishi wake Ayubu. Jitahidi tuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, ili leo Mungu aweze kujivunia kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, mtazamaji, usipende sana maisha ya dhambi, usiyatangulize, usiyape kipaumbele. Hata kama unaona hii dhambi kwamba nitatubu, hapana. Tusiwe na tabia ya mazoea mbele za Mungu, bali tuishi kwa hofu na kumheshimu Mungu. Ukiishi kwa mashaka na kumheshimu Mungu, hakika Mungu atakuonekania. Hakika Mungu atakuwa upande wako. Hakika Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na Baba atapendezwa na wale wamtafutao kwa bidii. Kumtafuta kwa bidii maana yake ni kuacha dhambi, ni kuacha uovu. Yale yote unaoyafanya unaona kama kwamba upo sahihi. Hapana, kumbe haupo sahihi. Mungu anapendezwa na wale watakatifu. Kesho na kesho kutwa tusije tukawa kama maandiko yanakwambia, ziacheni, yaacheni ngano na magugu ya kuwekwa pamoja. Bwana shamba anayevuna atakapokuja atachambua magugu yatakaa pembeni na ngano iliyo safi itakaa pembeni. Leo tusifananishwe na magugu, bali tuwe ni ngano iliyo nzuri mbele za Mungu, tuwe ni ngano bora mbele za Mungu. Hapo ndipo tutakapompendeza Baba, hapo ndipo tutakapomuona Mungu akifanya kazi katika maisha yetu. Changamoto unayoipitia, shida ulio nayo, ukikaa vizuri, ukikaa sawasawa mbele za Mungu, sidhani kama shida hiyo utaendelea kuwa nayo. Tatizo lako hilo unalolipitia, ukikaa vizuri mbele za Mungu, hakika Mungu ataendelea kukupigania. Hakika utaendelea kumuona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtu wa Mungu, kama una changamoto yako, matatizo yako yanakusumbua, labda una uvimbe, una tatizo magonjwa, una watoto wako hawaeleweki, ni changamoto za hapa na pale katika ndoa, karibu sana sana mtumishi wa Mungu Apostle Johannes ametumwa na Mungu kuja kutuhudumia sote. Karibu sana. Anapatikana kwa sasa, anapatikana maeneo ya Kimara Korogwe. Kama wewe unatokea maeneo ya Mbezi, unapanda gari la moja kwa moja linalotoka Mbezi kuelekea huku Kariakoo. Ukishuka pale Kimara Korogwe, ukishuka pale utapiga namba za simu, tutakuelekeza, utafika katika kanisa hili. Pia kama unatokea maeneo ya Kariakoo, unapanda gari moja kwa moja linaloelekea Mbezi, ukifika Kimara Korogwe, ukishuka pale utakuwa umefika moja kwa moja katika madhabahu ya Apostle Johannes John. Karibu sana sana, mtumishi wa Mungu yupo social sana kuwahudumia watu wa Mungu. Yupo social. Wewe unayoota ndoto zinakutatiza, unasumbuka huku na pale, karibu sana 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 sana. Mtumishi wa Mungu yupo tayari kukuhudumia. Usichoke wala usikate tamaa. Kikubwa tu uwe na imani na uwe unaamini neno la Mungu na upende sana kusoma maandiko. Hakika Mungu atakuwa pamoja na wewe. Asanteni.